The Hot Seat, kiti cha moto, mambo moto moto.
What's good guys, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Hot Seat. Na kama ilivyo kawaida siko peke yangu hapa, nina mgeni, sitamtambulisha yeye ni nani, ila atajitambulisha yeye mwenyewe ni nani na atatuambia anafanya nini. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Isaac Evans, mimi ni 3D animator by profession. Pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua masters sasa hivi ya fine art, but I also have some backgrounds katika graphics, textile, painting, drawing.
Wow.
Yeah.
That's so cool.
Thank you.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, mimi naomba turudi, umetajia vitu vingi, unafanya vitu vingi vingi, lakini I'm more interested hapo kwenye mambo ya 3D animation. Kwa ambao hatufahamu, mimi pamoja na wale tunaokutazama, 3D animator, kusema 3D animator ni nani na ni mtu anajishughulisha na nini?
Well, 3D animator ni mtu ambaye anajishughulisha na utengenezaji wa 3D animation. 3D animation ni kirefu chake ni 3 dimension, yani chapa tatu.
Okay. Okay.
Katuni za yani chapa tatu, chapa tatu kwa sababu kuna, by the way, ukisema animation, animation ni sanaa ya picha zinazotembea.
Za chapa tatu. Katuni za chapa tatu. Okay.
That is animation.
Okay.
Hasa katika animation kuna aina nyingi za animation. Okay, kuna 2D animation, chapa mbili, ambazo hizo ni two dimension, manake haziko 3, hazina depth. 3D manake kitu kinakuwa kina mapana, marefu na kina, lakini 2D hazina kina.
Kina, okay.
2D mara nyingi zinakuwa ziko flat, ya huwezi kukuta character anazunguka, kivuli kinaonekana, ya, lakini kwa 3D unakuta kuna depth, ndo kivuli kinaonekana, anaweza akazunguka. Na kwa mfano mfupi kwa hapa Tanzania, tukiangalia Tai Tanzania wana produce 3D animation chapa tatu, lakini kuna wale Ubongo Kids wale wanafanya 2D ya kwa 2D zenyewe ziko flat, na mara nyingi unakuta direction anaenda ni hawezi akageuka nyuma, lakini kwa 3D anaweza akamove, ya kunakuwa kuna kina, ndio.
Animation, yeah, yes. Animation. That's nice. Kwa ambao tulikuwa tufahamu 3D animation ni nini au mtu akisema yeye ni 3D animator anamaanisha nini kama ambavyo umetuelezea Isaac.
Okay.
Umesema wewe ni animator na hapa Tanzania industry ya animation haiko bado vizuri sana.
Yeah.
Sijui kitu gani ambacho kimeku inspire au kikakusukuma wewe uende kwenye hiyo sekta, nikimaanisha 3D animation.
Okay, well, mimi kikubwa kilichonisukuma mimi, kitu ambacho kimeniinspire for real. Kwanza nimekuwa nikipenda katuni kuanzia nikiwa mdogo. I've been watching Tom and Jerry's and other stuffs.
Okay.
In fact, pia baada ya kusoma, I mean kuingia chuo, kwa sababu nimemaliza degree ya ni Bachelor of Arts in Art and Design, masuala ya designing, arts, marketing the arts and wherever.
Yeah. Okay.
So kule tulikuwa tunasoma, tuna somo la animation. Pale ni ndo mahali nilipoanza kufikiria career ya animation, plus support nilikuwa naipata kwa marafiki, mentors na watu ambao walikuwa wako kwenye they, yani they knew animation and they walini advise nianze kufocus kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingi, graphics and whatever, so nikaanza kufocus na 3D animation from there, kwa sababu katika animation kuna 2D na 3D.
Na 3D, okay.
And plus pia nimekuwa nikifuatilia magazeti tukiwa wadogo, unasoma zile Kingo, some Masudi Kipanya, yeah, so ikanitengenezea interest, plus zile motivation za movies za Disney, za Pixar, nikajikuta ile roho ya kuwa animator inajijenga, plus tunavyofundishwa shuleni there, then that path ndo ikaanzia hapo ya kuwa animator.
Yeah. Panya, yeah. Okay, that's really nice. Kama ambavyo tunajua, unajua kwenye ukimaliza high school kwenye kuchagua kozi za kujiunga na shule, kila mzazi ana ile anataka mwanangu awe mwanasheria, mwanangu anataka asomee udaktari, asomee vitu tofauti tofauti. Kuna hii mindset ambao wazazi wetu wanayo kwamba mtoto lazima aende sehemu fulani ndo tumuone kama amefanikiwa au amesoma. Wewe kwako ilikuwaje mpaka unasema kabisa unaenda kujikita kwenye mambo ya hizo 3D animation? How was it? Wazazi walichukuliaje wewe kuwa kwenye hiyo sekta?
Honestly it was hard.
At the first time ilikuwa ni ngumu kwa sababu so unajua tena vibe za kumaliza chuo, unamaliza, I mean, za kumaliza 5 and 6, unatoka pale, sijui wenzako wanachagua economics, sijui wanachagua marketing.
The six, yeah. Law.
Yeah. So mimi nilichagua public relation and advertising, art and design, mass communication, things like those.
Okay.
Lakini unajua vyuo huwa walikuwa wanatuchagulia, nikajikuta nimedondokea art and design kwa sababu options zilikuwa nyingi.
No.
Sasa wazazi nilivyoongea nao it was hard kwa sababu walini challenge. Ina future, unapata kazi, utafanya kazi wapi? So unajua, na hiyo ni kwa sababu ya wazazi wetu wengi hawana elimu kuhusiana na masomo ya arts.
Utakuja kuwa nani baadaye, utafanya nini? Yeah.
Kusema kweli, background ya walimu, yani I mean, sio walimu tu, wazazi in Tanzania in general tumekramisha ile mtoto anatakiwa asome economics, asome law, asome what business.
Business.
So it was a new thing. Kwa hiyo nilipata tabu, I had to do a research, niende chuo nifuatilie art and design na nini na nini, kitu gani naweza nikafanya, ndo nikagundua, oh, huku kuna graphics, kuna masuala ya advertising, masuala ya kumarket the arts, masuala ya animation.
Yeah.
Ndo nilitumia nguvu kwa kweli, ibidi nianze kutumia reference hadi za animations kuwaonyesha wazazi.
Yeah.
Baadaye ndo walikuja wakanielewa, so they were okay, they wanted me to, as long as nimekubali niende, lakini it was a challenge kwa sababu unajua kuna ile kitu wakuta mtu, yani it is so hard to, yani walikuja kunielewa baadaye kabisa mwaka wa pili huko wameshaanza kuona mimi nafanya nini ndo.
Okay. Kama ambavyo tunaona na nafikiri iko kitu kinakimbizana sawa sawa kabisa na mambo ya science and technology, na kuna mitandao, kuna space nyingi sana, digital space za kujifunza mambo mbalimbali. Wewe binafsi mitandao au digital space in general imekusaidiaje katika kupush your career, nikimaanisha kitu ambacho unakifanya sasa hivi kama animator?
Well, unavyoongelea mtandao,
Mtandao kama mtandao.
mtandao kama mtandao, wanaitwa wazee wa kuzima moto. Ngoja nitumie lugha hiyo, lakini mtandao ndo kila kitu I can say, kwa sababu kwenye road ya kujifunza, mfano arts, visual arts, trust me, huwezi ukatoboa bila mtandao kwa sasa hivi, kwa sababu sisi ni wavivu wa kusoma vitabu.
Okay. Okay.
Kwanza vitabu, hamna vitabu special kwa ajili ya vitu vyetu, mfano kama animations, labda uagize online huko, lakini ni huge money.
Yes.
Kwa hiyo mimi hapa nimekuwa nikitumia mtandao kusoma tutorials, trainings. Kuna maanimator ambao wanafundisha na classes online huko, course nyingine unalipia. So yani nimekuwa nikisoma tutorials for a long time, kwa sababu darasani haupewi kila kitu. Kule darasani unapewa, lazima ujiongeze, ya, unapewa basics, lakini kupitia tutorial unajikuta unaenda beyond.
Unatakiwa ujiongeze kidogo. Yeah.
Hata unapo project, mwalimu anaweza akakupa msingi, labda fanya hichi, mfano hii model hii ni meza, meza iwekee texture, texture ni muonekano, iwekee iwe na ing'ae, iwe ni texture, iwe ni sojua kwenye projects. Lakini ukienda mtandaoni unapata tutorials na ni kwa kila kitu, hata graphics sometimes unataka utengeneze,
Okay. Yeah. Hata kupika jamani.
hata kupika, hata kuchora, yani a lot of things, trust me, kwa sababu mfano kuna hili swala la I mean, mfano kuchora, unajua online kuna watu mimi nawajua wamejifunza kuchora online na they are perfect, lakini ni kwamba tu kuna zile basics za shule,
Yes. Acha bwana. Mi sijui kuchora, kwa hiyo naweza nika
uka download tutorials, ukaanza kukoma, ukaanza kukesha, unachora kabisa.
kweli kabisa nikachora kabisa. Sasa itakuwa kama tunarudishana vidudu kule nilikuwa tufundisha kuchora mti.
Hapana, it's dedication. It's dedication kwa sababu unajua kusoma bila mwalimu it is so hard unless uwe na factor kubwa ambayo inakumotivate, ambayo ni nia, unataka uachieve wapi.
Yeah. Okay.
Kwa sababu gani? Mfano kama mapishi, umeongea vizuri, mimi nimejifunza kupika online.
Wow.
Trust me, nimejifunza kupika online a lot of things na mpaka sasa hivi,
Kwa hiyo part of being animator you can also cook.
yeah, not only cooking, I can do a lot.
Well, Isaac, tumeona unafanya vitu tofauti tofauti, mambo ya designing, hiyo 3D animation, 2D. Kitu gani kingine ambacho unafanya ukiachana na hivyo ambavyo umenitajia, what do you do for fun labda?
Okay. Talents manake hobbies okay.
Yes.
First of all, mimi ni actor, naweza kuigiza.
Okay, Bongo Movie.
Yeah. Mimi ni dancer pia.
Okay.
Yeah, I am a martial artist. I play, napenda michezo ya ngumi. Sio kwamba kwa ajili ya ugomvi, no, yani it is my fun.
Wewe unaonekana mtata wewe.
Ah, hapana.
Kwa nini ngumi? Kuna michezo mingi sana, ungeniambia hata football, ngumi.
Of course football nilikuwa nachezaga zamani, lakini sio kitu changu. So mimi napenda martial art, lakini pia dancing, acting, lakini sana sana most of the times napenda kufanya martial art na dancing.
Okay.
Dancing is the main, yani ni vibe, ni kitu ambacho, yeah.
Kwa hiyo you can dance vizuri sana.
I can dance.
Tunaweza tukacheza hapa kidogo jamani, tuone kipaji chako kingine.
It's okay. It's okay. It's okay.
Nyata kanya, nyata, mwasi kidogo kanya, nyata. Oye mata kama, mata, shika kidogo kama. Mtoto kaulilia, ameutaka, emwache tasimulia, ukimkata
Okay.
Yeah.
Let's go.
Asashika kushoto kulia, asashi, ashi, kushoto kulia, shika vio, kushoto kulia.
Twende.
That was amazing. Jamani, kama ambavyo mnaona jinsi gani nimemgaragaza bwana Isaac ya. Ila uko vizuri mwanangu, umetisha sana.
Haiwezekani. Yeah.
Labda kwa kumalizia Isaac, una lolote la kuwashauri vijana ambao wanataka kuingia kwenye industry ambayo wewe upo ya 3D animation, labda una lolote la kuambia?
Yeah, okay. Naweza nikawashauri vijana wenzangu kwamba cha kwanza sio 3D animation tu. Kwa vijana wenzangu walioko mtaani, walioko makazini, walioko mashuleni, you can be anything. Just anza leo, make efforts, point what you want to be, then go for it. That's it.
Okay, and that was Isaac Riwa kama ambavyo tumemsikia kijana, usikae nyuma ukaficha kipaji chako, onesha kipaji chako, onesha uwezo wako. You can be anything that you want. Kikubwa tu ni dedication na kuendelea kujifunza zaidi zaidi. Fursa ziko nyingi, kwa hiyo usisite kuonesha kipaji chako. Isaac, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana mama.
Nakushukuru sana kwa kutupa elimu kuhusu 3D animation kwa uchache wake. Tunashukuru. Mimi na pale anayetuangalia, naamini tumejifunza kwa pamoja.
Nashukuru pia.
And this was Hot Seat. Until next time, bye bye.
The Hot Seat, kiti cha moto, mambo moto moto.